Mwaka wa 1964 Papa Paulo wa Sita alisafiri hadi maeneo yanayodhaniwa kuwa matakatifu huko Israel, huku akitafuta njia ya kuwaleta pamoja Wakristo, Wayahudi na Waislamu kuwa na ushirikiano mwema na Vatican. Vyombo vya habari vilisifu ziara hiyo huku vikitaja kuwa amefungua mlango mpya wa papa wa kisasa kwa kutumia ndege ya jet kusafiria. Alienda mpaka mto Yordani na sehemu kadhaa za Israel. Hata hivyo, hotuba yake ilimuudhi Mfalme Hussein na serikali yake ya nchi ya Jordan kwa kuelekea kana kwamba aliitaja Israel pekee kama taifa lenye maeneo matakatifu. Papa Paulo wa Sita aliongoza kanisa la Kirumi hadi mwaka 1978, mwaka ulioshuhudia uongozi wa Papa watatu Paulo wa Pili baada ya kifo cha John Paul wa kwanza. John Paul wa Pili ndiye tarehe 2 mwaka wa 2004 alisema sheria zilizopo za mataifa ni hafifu kupingana na waasi na magaidi, na akatangaza mabadiliko katika mikataba na mabadiliko katika Umoja wa Mataifa. Hivi sasa mengi yamefanywa kubadili Umoja wa Mataifa. Alisema the New World Order aliyoitaka itawezesha ulimwengu kuleta suluhisho ya matatizo yaliyopo duniani. Lakini kulingana na maandiko matakatifu, ulimwengu umezama katika maovu mengi, na kwa ulimwengu kupingana na sheria ya Mungu, dunia yetu inaelekea shida moja kuu ya mwisho. Danieli 12 fungu la kwanza. Baada ya kifo chake Aprili 2 mwaka 2005, alichaguliwa Kardinali Joseph Ratzinger na kupewa jina la Benedikti wa 16. Kwa upande wake, amehusika na kuwaleta waumini wa dini mbalimbali kufanya mapatano na kanisa la Kirumi. Kanisa la Kirumi chini ya uongozi wake limefanya mapatano na Waprotestanti, Wayahudi, Waislamu na dini zingine. Papa Benedict wa 16 anafanya kazi kwa siri kubwa na ukiwa. Wale ambao hawatapokea muhuri wa Mungu wa kuitunza sabato ya kweli ya Jumamosi wanaandaliwa kupokea alama ya mnyama ambayo ni ibada ya siku ya Jumapili, siku ile itakapotangazwa wazi kama siku ya ibada ya pekee katika nchi mbalimbali.